Several people were injured during the melee as they scampered for the safety. DCP leaders body
Niliwaambia Wakenya wao walifurahia sisi tulivyouana kwenye uchaguzi wetu wa Oktoba 29. Kwao itakuwa bahari ya damu. Mkenya mmoja akaja kwenye comment akaniambia shindwa na ulegee. Kwa nini nilisema kwa Wakenya itakuwa ni bahari ya damu? Kwa sababu Wakenya nawajua. Wakenya ni wazungu kuliko sisi. They are so attached to wazungu, wanawaamini wazungu kuliko. Kwa hiyo kama wako attached kwa wazungu, wazungu wanataka nini Afrika? Wazungu wameleta neema, wamekuja kutusaidia. Angalia kwao maisha yao yalivyo. Maisha ya wazungu yanaweza kwenda. Can wazungu survive without Africa? Wazungu wanaweza kusurvive bila sisi. Sasa kile nilichowaambia Wakenya, maandalizi yake rasmi haya hapa. Naamini hili tukio lingetokea Tanzania, media zote za Kenya zingeandika hili tukio, lakini media zilizoripoti hili tukio la Kenya ni chache sana kwa Tanzania. Kwa nini? Watanzania tuko busy na mambo yetu, au kwa kifupi tuseme sisi ni washamba. Yes, yani nitumie lugha nyepesi ambayo mnapenda kuitumia kwetu sisi. Sisi ni washamba, hatujui kizungu. Nyie mnajua kizungu, nyie mnajua democracy. This is just the beginning of what's gonna happen 2027. I'm telling you, mimi nawajua. Mna ugonjwa wa ukabila namba moja, alafu nyie mna ugonjwa wa democracy. Mnabakije salama? How can you survive with the cancer of democracy plus the cancer of tribalism? How can you escape from that? It's gonna be bloodbath election. I'm telling you Kenyans. It's gonna be bloodbath. Kilichotokea kanisani juzi ni Rigathi Gachagua alikwenda kanisani. Watanzania wasiomjua Rigathi Gachagua inabidi waeke kwenye kichwa chao Tundu Lissu. Yaani nguvu alionayo Tundu Lissu hapa nchini kwetu ndio alionayo Rigathi Gachagua. Tofauti ya Kenya na Tanzania ni ukimchukua Rigathi Gachagua ukimpeleka gerezani kama Mama Samia alivyomchukua Tundu Lissu akampeleka gerezani, ile Kenya yote inawaka moto. The Kenya nzima, State House inawaka moto, bunge linawaka moto, every part of Kenya will be set on fire. Ndio maana huwezi kumgusa Rigathi Gachagua, ukabila. Hili tukio Rigathi Gachagua amewalaumu akina nani? Kamlaumu Ruto wazi wazi, wala hajaficha. Gachagua ametwiti wazi wazi kwamba William Ruto ndiye ametuma hao wauaji kwenda kuvamia kanisa alilokwenda kuabudu. Amemtaja rais wa nchi ndio anahusika na huo uvamizi wa kanisani. Sasa kuna kitu kimoja nawaambiaga, alafu mnakujaga kwenye comment mmepagawa, mnielewi. Nikilitaja kanisa na siasa, kuna vitu nimefundishwa vya maajabu. Ngoja nikufundishe kitu kimoja. Hii dunia ina superpower ngapi? Si nishakutajia watatu. Wanne ndio huyo anapambana naye apate heshima yake kama superpower, Iran. Unajua sifa za hawa masuperpower wanne? Kila mmoja ana dini yake. Tuanze na Marekani. Dini zote unazoziona Tanzania ziko Marekani. Lakini pale Marekani zile dini ni kama kampuni, haziwezi kuingilia serikali. Yaani ni maigizo tu, kama vikundi vya kuigiza hapa Tanzania. Nenda Urusi, wana Orthodox. Dini ni kama, yani dini na shule havina tofauti kwa Urusi. Yaani utakachofundishwa shuleni ndicho utakachofundishwa kanisani. Utamaduni wao. Nenda China, dini hakuna kabisa. Nenda Iran, Uislamu ndo unatawala. Njoo Afrika. Dini katika bara la Afrika ni agent wa kumsaidia mkoloni kunyonya rasilimali za Afrika akishirikiana na siasa. Kivipi? Unamwona Rigathi Gachagua? Nataka nitoe mfano hapa Tanzania. Mama Samia huwa anapenda kutoa fedha kwenye hizi taasisi za kidini. Hussein Mwinyi anapenda kutoa fedha kwenye hizi taasisi za kidini na huwa na react. Hawa watu wakiwa kwenye election, wewe unafikiri waumini wa kule kanisani watawachagua kina nani? Nakuuliza wewe, Mwinyi amekuja kanisani kwako ametoa milioni 100 msaada wa ujenzi.
Mwinyi huwa hatoi au Samia huwa hatoi kwa akili yake, kuna script inayemlead hivyo, huwezi kujua, wewe ni mtoto mdogo sana. So dini na politics are two inseparable entities which are being used by our colonizer to divide, inject conflict so that they can take our resources easily. Hutaki kuamini eh? Kalia hivyo hivyo, unafikiri dini imekuja kukuelekeza kwenda mbinguni. Ulishawahi kusikia kuna taasisi yote ya dini imeiambia serikali iturudishie ardhi, wakati wao ndio wamekatiwa mashamba makubwa? Somo la kujifunza hapa sisi kama Watanzania, tupambane, tuwanyang'anye serikali njia zetu za uchumi. Vyama vya kisiasa vitakuwa kama vilabu vya mpira. I'm telling you, tusipofanikiwa kufanya political parties ziwe kama vilabu vya mpira, kuelekea kwa kina Kenya, kwa kina Rwanda, siku sio nyingi, ili pori linawindwa kuliko mapori yote ya Afrika Mashariki. Highly blessed and located in a strategic position. Tumebarikiwa na tuko sehemu ambayo ni strategic. Kwa kinachokosekana hapa kwetu, ukabila wameshindwa tayari. Sasa hivi wamewekeza kwenye dini na siasa. We gotta find a way to kill the power of politics plus the power of religion. Wakenya wanatufundisha vitu vingi sana. Mimi najifunzaga vitu vingi sana kwa hawa watu. Kwa sababu kwanza wanajifanya ni wasomi. Geuza msomi, msomi unajua ni mpumbavu eh? Kenya, I'm sorry to tell you that you're stupid, but this is really who you are. Come on, nigga. Believe me, you are who you are. Mnauanaje in the name of politics? Kwa nini Rigathi Gachagua amtaje William Ruto? Tayari amesha inject mgawanyo katika jamii ya Kenya. Wagawanye, wagombanishe, chukua mali yao. Samia na Mwinyi wakiwa wanatoa hela kwa hizo taasisi za kidini, kipiga kelele mwelewagi. Tengeneza picha, wewe ni Chadema. Unamwona Samia anatoa pesa kwa kina BAKWATA na kina Katoliki. Huwezi kufurahi kwa sababu anasimika pawa yake kisiasa. Ndio maana lazima tutafute njia, tukiwanyang'anya serikali our means of economy, political parties zitakuwa kama Tukuyu Star na bandari ya Mtwara. Kwa hiyo kilichotokea Kenya Jumapili ni maandalizi ya uchaguzi wa 2027. Niliwaambia it gonna be bloodbath election in Kenya unless mmeanza kuhubiri upendo huko makanisani kwenu. Lakini mkiendelea kuhubiri ukabila na demokrasia lazima mtauana tu. Alafu baada ya haya machafuko watu wakaanza kutangaza Gachagua ametekwa. Just like in Tanzania, tukio lolote likitokea la vurugu, msamiati wa kwanza kuanza kupata airtime, fulani ametekwa. Hata Kenya wana ujinga huu.
My fellow Kenyans, leo tumekuwa katika kanisa hapa Othaya, na wakati tulikuwa tunaanza misa, polisi na goons wamekuja kwa kanisa wakatupiga tear gas na wakafukuza kila mtu. Kumekuwa na heka heka, wamepiga tear gas mpaka kwa madhabahu, na wakati tulikuwa tunatoka, ningependa kutangazia Wakenya kwamba kuna majamaa wamechukua party leader wetu Rigathi Gachagua, wamemweka sijui wamempotelea wapi, wakapiga tear gas wameenda Na live bullets.
Na live bullet. Live
Tungependa wapi hizo live bullets? Tungependa tuambie William Ruto aproduce Rigathi Gachagua in the next one hour.
In the next one hour.
Rigathi Gachagua ameshachukuliwa, we don't know where he is.
And our lives are in danger.
Hatujui ako wapi. Our lives are in danger. Saa hii tumejaribu kumtafuta kila mahali, hatumuoni. So we want to ask, hebu leta hizo risasi. Wamepiga mpaka risasi ndani ya kanisa, live bullets.
Live bullets. Live bullets.
Na ndio hizi, ndio hizi ndani ya kanisa.
Live bullets. Ndani ya kanisa.
And there are three gentlemen who have taken our party leader. Ningependa kuambia Wakenya wherever they are, they must demand that they release Rigathi Gachagua immediately. William Ruto, please release our party leader.
Huyu jamaa akaanza kutangaza yeye Rigathi Gachagua ametekwa. Kumbe he was safe and sound. Lakini huyu mwanachama wa Gachagua ameshaitangazia Kenya nzima kwamba oh, Gachagua ametekwa na William Ruto. Hiyo ndio kazi ya dini, kazi ya siasa. Wagawanye, wagombanishe, beba mali yao. Kenyans, you are so busy lecturing about democracy, you are so busy spreading those tribalism politics. Jiandae kwa bloodbath election. Kama mtaki bloodbath election, anzeni kuhubiri upendo kwamba Kenya belongs to all Kenyans.
If you don't preach that one, just hold on for bloodbath election 2027. Watanzania, cha kujifunza hapa ni hizi tabia za Rais Samia na Rais Mwinyi kutoa pesa makanisani na misikitini ndiyo inatengeneza chuki kama hizi. Yes. So you are cementing your political position. Mimi najua skripti ambayo Rais Mwinyi na Rais Samia inawalidi kufanya hizo harambee zao makanisani. Hawezi kuchukua ma multimillion wakapeleka mashuleni. Nani nakumbuka ugomvi wa dini na marehemu Magufuli? Mimi nimekulia kwenye hizo dini zenu. Sifa kubwa ya wanasiasa huwa wana vyeo makanisani ili kufacilitate michango midogo midogo. Wao wana, yani wao ndo wana sort out, nitumie hilo neno. Inatakiwa sijui kapeti, TV ya milioni 20, milioni 100. Mwanasiasa mmoja anazuia kitu. Si nimekulia huko. Kwa hiyo viongozi wa kisiasa wanapewaga vyeo makanisani ili kutengeneza mazingira ya kisiasa, sio kusaidia. Kuna harambee ya kununua gari la mchungaji, gari milioni 100. Wanasimama viongozi wawili wa kisiasa, watatu hata mmoja, wamemaliza mchezo. Unafikiri baraka iko political activities pale, watu wameshabaki kwa akili pale. Siku hiyo mtu akirudi akisema anagombea. Kwa hiyo we must tell our political leaders in Tanzania, huu ujinga wa kujifanya wako kimbelembele kutoa pesa makanisani, tunajua wanachokitafuta. Na mimi niwaambie Watanzania, njia ya kuua huu ujinga nitawakumbusha. These people, they hold our means of economy, ardhi. Ndio maana nasema ardhi ikitoka kwa central government, huu upumbavu wa Kenya hamtaweza kuusikia kwetu. Lakini kama central government itaendelea kumiliki ardhi yetu, bado tutakuwa tunapumbazwa, tuumizane kwa faida ya wengine, kwa sababu unavyopumbazwa unaahidiwa riziki. Unajua kila ukishiba hamna mtu anaweza akakucorrupt akili yako. Yaani una uhakika wa kupata riziki yako katika njia ambayo ni nzuri kabisa. Nobody can corrupt your mind to do some foolish stuff. Hamna mtu anaweza kuchezea akili yako kufanya mambo ya kijinga. Lakini kwa sababu riziki wameshachukua hawa mabwana, ujinga wote atakao kujaza kichwani, anakupa milioni 5, milioni 6, milioni 20. Hata kwenda kuchoma sheli, utachoma. Si una maisha. Lakini you have sustainable way of getting your livelihood. Nobody can corrupt your mind. That's why I'm telling you, Tanzanian, tell the central government to give back, to give our land to JKT. I know what I'm talking about because I know the center of conflict is ardhi. Niwakumbushe, katafuteni ule ugomvi wa Msukuma na yule bepari wa Geita. Sikiliza pale, utajifunza kitu kizuri sana. Watanzania, dini na siasa bado ndio channel za mkoloni anazopita kuja kuchukua madini na kujikatia vipande vya mashamba ndani ya nchi ya Tanzania. Lazima ardhi irudi kwa JKT ndio tuongee mambo mengine. Rais Samia, Rais Mwinyi, acheni kutoa hiyo michango makanisani na msikitini. Mnatupolarize. Mwisho wa siku tunauana. Tanzania, tuelimike, tusiwe wasomi.